Nilivyoongea kwa sasa ni mapema kusema kiwango cha hasara. Bado wenzetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wanaendelea kufanya kazi za kujiridhisha ya kwamba moto huu ambao tayari wameudhibiti haurujirudii kwa madhaifu yoyote ambayo tuliyabaini tangu mwanzo. Na miongoni mwa madhaifu hayo ni mchanganyiko wa aina ya bidhaa zinazouzwa katika eneo na katika frame ambazo zilikuwepo. Yako maduka ya frame yalikuwa yakiuza vipodozi, perfumes, yako maduka yalikuwa yakiuza vifaa vya kielektroniki, yako maduka yalikuwa yakiuza vifaa vya pikipiki na bodaboda, yakiwemo matairi, lakini wengine waliweka vifaa vya maduka yao kama yadi ama kama stores, na kulikuwa na items nyingi. Kwa hiyo baadhi ya vifaa hivyo ni vyakula vya moto, maboksi, matairi, mipira, ndio ni vyakula vya moto. Lakini hizo spirits pamoja na perfumes pia ni vyakula vya moto. Kwa hivyo ilipelekea kazi ilikuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwapongeza sana Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Afande Rehema yuko hapa, kwanza kwa kufika kwa wakati, lakini kupitia wao tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo amewekeza katika vifaa vya kisasa vya kufanya jeshi hili lifanye kazi kwa weledi. Na wengi mmejionea hapa mitambo hii miwili ambayo ina karibu lita 15,000 kwa ujumla kwa yote miwili, lakini mtambo mmoja ambao una ngazi ndefu kiwango cha kufika ghorofa ya 14 naambiwa. Kwa hiyo imekuwa rahisi kufika maeneo yote hatarishi na moto ulipokuwa na ya kudhibiti usiendelee kuongezeka kwa kasi. Kwa hiyo wamefanya kazi yao kwa weledi, wamefika hapa kwa wakati, lakini kupima kiwango cha athari na kuongeza nguvu kama ilivyohitajia. Walipokea taarifa wakaiassess, wamefika hapo kwa umuhimu wa kuongeza mitambo, nimesaidia sana kudhibiti hii hali. Lakini niwashukuru sana vijana wa sasa wa jeshi lenyewe. Unaweza kuwa na mitambo mizuri lakini ukashindwa kuitumia kwa ufanisi, bado changamoto iko hapo. Lakini tumeona wakifanya kazi kwa weledi, kwa kujitoa, kwa kuriski maisha yao. Wao tunawapongeza sana na kuwataka waendelee. Ndio matarajio ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupata vifaa vya kisasa, lakini pia wafanye kazi kwa kisasa chini ya Afande Rehema hapa. Nitakosea sana nisipowashukuru sana waliojitoa kuwasaidia wahanga wa tukio hili. Kulikuwa na wananchi, wengine wafanyabiashara, wengine tu wapita njia. Tena mmoja anaambia alikuwa anakwenda kuoa, lakini akasema hili ni tukio ambalo linataka kujitoa. Kwa hiyo moyo huo wa kusaidiana, wa kukimbiliana ni moyo ambao tunaupongeza sana na tuendelee. Kwa hivyo nihitimishe kwa ambalo nilisema mwanzo katika maelezo niliyotoa awali, kama mambo kama haya yakitokea tunapata nafasi pia ya kukumbushana na kuhimizana. Ni majanga ambayo yametokea, huu sio mwisho wa dunia, aghalabu yataendelea kutokea wakati mwingine.